Leo nimekuja kukuambia kitu nilikuja kuona na nikajua ni ya ukweli. Usije ukawaidanganywa ya kwamba ati hakuna kitu kiliweza kuwekwa ndani yako. Believe me, because mimi nasema siku ya leo kuna kile kiliweza kuwekwa ndani yako. Maybe hawezi zungumza kama mimi, hawezi imba, hawezi, lakini amini, sababu Mungu hakuweza kukuumba ukiwa empty vessels. Kuna kitu aliweza kutia ndani yako. Kwa hivyo nimekuja kuwaambia ya kwamba kila mtu ajifahamu vizuri, kila mtu ajitambue vizuri. Hata kama unasema siwezi kuwa kama fulani, siwezi fanya kitu kama fulani, lakini unaweza fanya jambo ambalo halina watu wengine. Wacha nikwambie kitu ya maana, na kutoka leo, ili usije ukawahi sema wewe ni si wa maana. Hakuna mtu aliumbwa kama wewe, whether you like or not. Nimekuja kukuambia ya kwamba hata tukisumbuka ulimwengu huu, hata tufanye nini, hatuwezi fata mtu kama wewe. Hivyo ndugu mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, nataka sasa tujielewe vizuri, tujitambue vizuri, ili tuweze kuachilia vitu zile tunazo kwa wengine. Hata wacha hata mtu akukope, lakini hawezi kuwa originality kama yako. Wewe ni wa maana, usijidharau. By the way, do you know, acha niwaambiaga kweli, ukiwa umesimama hivi, wale watu unasaidiaga wakaamua wapange laini, hata wewe wenyewe hawezi jiamini. Wale watu wanakutegemea kwa njia moja ama ile nyingine ni wengi. Ah, wewe nawe unakaa hapo, sijui unajishika hivi. Ah, wewe nawe mm-mm. Kutoka leo nimekuja kukuambia wewe ni wa maana and you have something inside you. Haijalishi ni aina gani, lakini inaweza saidia wengi badala ya kuinyamazia. Kina kitu moja nakaga nikiambia watu, hatukuumbwa tuishi huku milele. Nimekuja kujijua ya kwamba nilitolewa ndani ya tumbo peke yangu, kwa hivyo naanza kutabilia. By the way, tulianzana na nyinyi June of this year 2023, na sahihi huu mwaka umebakisha mwezi mmoja winame, na maybe umeishi kusema you will start, you will start. Mashida zitaanza kuisha. Fanya hivi, kama ni kuanza, anza kuchange your mind and start thinking something else. We fikiriai, sikilizeni hii, hatutaishi huku milele. Kwa hivyo tuachie kile unatuachia. You never know about tomorrow. And ukianza kusaidia mtu mmoja, watu wawili, umesaidia generation and generation. Kuna watu wanafikaga kwa sababu maybe wamebarikiwa na jambo moja ama mbili tatu, wanaridhika, wanatosheka, wanaona kama hawawezi saidia wengine. Njia ni nyingi za kusaidia watu. Kwa hivyo usiniambie ati oh, ah, wewe 2024 tutarajie mako, tunaanza mwendo wa dek na watakia kila la heri, mema, baraka tele zimimine kama mvua, na ninasema asante sana kwa kuweza kuniruhusu nizidi kuwasomesha, kuwafundisha, kuwahubiria na mambo mengineo mengi yaliyo mbeleni nitaja kuyaleta leta. Wiraga, wewe ni wangu na hautawahi niacha. Ikifika ni kuondoka, kama vile ilivyo desturi na kawaida yangu, siondokagi hivi hivi tu, naondokaga in a style. Bye bye, nakutakia mwezi huu unakuja baraka tele zimimine kama mvua.